Alaikum, Ramadhan Karim. Nafurahi sana kuweza kuzungumza nanyi na kuwapa habari njema kabisa ambayo timu nzima ya Warrior Women Foundation imeona ni busara tufanye. Ni swala ambalo mmetuomba kama wale watu ambao mnatufuatilia, mmetamani mno tuwe na iftari ya pamoja, na tumelijadili mara mbili mara tatu, na hatimaye limepata ufumbuzi ambao nadhani mtazidi kufurahia. Tumeamua kuchanganya zile darsa, yale maelezo sio tu kutoka kwangu kama mkurugenzi mwanzilishi wa Warrior Women, bali kupata walimu wajasiriamali na watu tofauti waje kutoa experience zao, waje kutoa mafunzo yao, waje kutoa elimu yao. Na vile vile tulishirikiana na jumuiya moja kufanya dua kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na kuiombea nchi na wananchi wake. Kwa hiyo tunataraji pia tutafanya dua pia katika mjumuiko wetu. Tutamwombea Mheshimiwa Jemedari Rais wa Tanzania ambaye ni mwanamke katika Ramadhani hii. Sisi kama wanawake wa Zanzibar tunaendelea kumwombea dua. Kwa hiyo tutamwombea dua, tutawaombea Waislamu, jamaa zetu, watu wetu ambao wametangulia mbele haki, ambao chakula chao ni dua zetu. Tutajiombea sisi, Mungu atufanyie subra na uwepesi katika mambo yetu. Na vile vile tutakuwa na iftari ya pamoja. Kwa hiyo kuna mambo matatu: kutakuwa kuna dua, kutakuwa kuna darsa, kutakuwa kuna iftari ya pamoja ambayo tunategemea kuifanya mwezi 11 Ramadhan, sawa na tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika ukumbi wa The Palm Hall Mombasa. Shughuli kama hivyo, darsa, dua na iftari. Lakini kama tulivyozungumza kwamba hili suala linahitaji fedha, kwa hiyo kutakuwa kuna ticket zinapatikana. Ticket tunaanza kuuza kwa ajili ya VIP zitakuweko na kwa ajili ya watu wa kawaida. Kwa hiyo we mwenyewe wahi kupata tiketi yako mapema, tusije kulaumiana, tusije kuja kukasirikiana, usije ukasema hii habari nimejivungavunga hujaipata, tiketi zimeisha. Tiketi zitakuwa chache, hatutegemei kuifanya shughuli kubwa, tutafanya shughuli ya kiasi kwa ajili ya watu, kwa vile hii ndio tunajaribu na tunaanza, tunaangalia vipi itakuwa. Kwa hiyo wahi tiketi yako mapema na iweke tarehe, save the date kwenye kalenda yako insha Allah, mwezi 11 Ramadhan, tarehe 14 mwezi wa 3, iftari, dua,